Pilipili hoho ni tunda linalokuzwa kwa maeneo yenye joto na maji ya kutosha. Jambo la kutilia maanani katika kilimo hiki leo ni jinsi ambavyo mkulima ametumia ubunifu kuukuza mmea huu katika eneo kame la Makueni. Kulingana na Bwana Kimeu, kilimo hiki kina mapato mazuri na soko lake ni kubwa kutoka Mombasa hadi Nairobi.
Unasikia vile ilikuwa inaeleza wewe? Siku ile sisi ilikuja ikasema itakuja tena.
Mhm. Mhm.
Na sasa imekuja.
Ehe.
Watu inaonaga hizi vitu ikiwekwa kwa sakula sisi.
Tumerudi.
Mimi sipendi kukula hizi kalikali.
Hii si kali.
Na sasa siku ya leo sisi imekuja fali inaitwa Kasikeu.
Mm.
Anaitwa hivyo.
Hiyo sio.
Fali anaitwa Kasikeu anakuja kusoma ama kuelimishwa kuhusu hizi vitu inaitwa pilipili.
Oho.
Na watu pilipili oh. Na sisi iko na kisu hapa itaonyesha vile watu nakulaga vitu kalikali, mimi siwezi onja kusema mkweli. Na isitoke hapo, ili sisi iende ikielezwa kuanzia mwanzo yake mpaka saa ile sisi inafikishwa kwa jikoni. Karibu.
Habari yako mzee Kimeu? Uko aje siku ya leo?
Msalama, niko poa.
Mase, unasikiaje?
Hii iko mzuri, inasikia fresh.
Uko poa? Unasikia fresh? Unasikia venye jua ni nzuri?
Hii na
Kabisa kabisa, mtu anajua tuko Ukambani, tuko Makueni.
jua na mpepo. Inafuatana.
Pamoja, si ndio? Haya. So Bwana Kimeu, leo tumefika hapo hivi kwa shamba yako, tunaona imenawiri vizuri na ni kubwa.
Eh, karibuni.
Haya, sasa tulikuwa tunataka kujifunza mambo kuhusu upanzi wa hoho. Mtazamaji, leo tunapanda hoho hapa hivi, kwa hivyo tuandamane pamoja tujifunze pilipili hoho
Pilipili, ijasema pilipili.
Oho.
ama capsicum.
Lazima ianze na hiyo.
Pilipili hoho ama capsicum kwa wale wazungu.
Capsicum. Capsicum.
Hebu jaribu kurudia capsicum.
Capsicum kwa filfil.
Tubaki tu na hoho, pilipili hoho.
Kwa kizungu ni filfil.
Ni capsicum.
Kiswahili. Capsicum.
Capsicum.
Ni hivyo sasa.
Hiyo.
Haya, Bwana Kimeu, nataka utuelezee kwa hii shamba yako, wakati ambapo unaanza kupanda hoho unaanzaje?
Kwa kawaida hoho inaoteshwa kwa nursery, unaweka kwa nursery, pia nursery bed.
Mhm. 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 Ndio. Mhm.
Kawaida ya nursery na unaweza weka upana ya 1 meter and length.
Mhm. Any length yenye unataka kulingana na zile nini seeds ambazo unataka kunini.
Yeah. Yeah, unaenda hivi sababu ya kuna wakati utakuwa unataka kutoa ninio hivi
Kwa handpick.
Mhm.
Kutoa hizo.
Aha.
kulimia limia kupalilia, so unaweka 1 meter ndio ukilima ukitoatoa nusu mita pande hii, nusu mita pande hii, hiyo unaweza limia kupalilia.
Ndio. Mhm. Mhm. Aha.
Na kawaida pilipili hiyo inachukua mwezi moja kwa nursery,
Mhm. Mwezi mmoja inakuwa tayari.
mwezi moja, na ukitaka unaweza enda a week or 2 weeks ukichelewa sana.
Aha. Aya. Mhm. Kidogo nikurudishe tu pale kwa seedbed yako. Wakati ambapo unaitayarisha, ni nini haswa unahitaji kutengeneza? Ni mchanga, unaweka mbolea pale ama ni vipi?
Mchanga unaweka kama uko na mbolea ya ng'ombe, unaweka unachanganya, then ikimea ikienda kama wiki 3 unaweza weka fertilizer kidogo ndio at least shoot shoot kidogo.
Mhm. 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 Yeah. Mhm. Mhm.
Then ikifikia muda wa mwezi moja na nusu, mwezi, ndio uanze kutransplant.
Mhm. Mhm.
By that moment utakuwa umetengeneza mahali shamba yako, umeweka furrows, kama ni furrows unatumia, kama ni drip unaweka drip, kwa sababu unaweza tumia drip irrigation.
Mhm. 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 Mhm.
Huwa umeandaa tayari shamba, so una transplant na unaweka na interval ya nusu ya futi 1 from a plant to another, from a seedling to another.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu
Mhm.
interrow unaweza weka hata 1.5 foot.
Mhm.
Interrow ni hii ya hiyo space
Hii space ya aha.
Kuanzia kwa hii laini kuja kwa
hii kwenda kwa hiyo ingine.
Hadi kwa hiyo ingine. Aha.
At least kama unataka kulima eka moja inastahili uweke kama gramu 400 na 500 hivyo, hizo zitatosha kuweka 1 acre.
Mhm. Ah.
Na inakuja na nini mingi, kuna inaweza kuwa ni hybrid, ikuwe ni local.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unaweza panda local ama upande hybrid.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Nasa Mhm.
ikizungumza kwa hizo breed na loko, ni gani mzuri?
Yeah.
Ni gani inaenda haraka?
Mhm. Varieties.
Hybrid inatoa mazao mingi kwa kawaida.
Mhm.
Kama 1 acre hybrid inaweza kuwa inakupatia gunia 70 ya kilo 70, hiyo ni tani 2 na kilo 100, at least 2 ton. Na hiyo inakuwa ni weekly.
Hmm?
Weekly.
Weekly.
Si ile inasubiri miezi 6 kama mahindi.
Inakupea hiyo.
Hapana, ukisha transplant hivi itakuchukua mwezi moja na nusu uanze harvesting.
Mwezi moja na nusu peke yake.
1.5 months.
Aha.
Na kawaida unaanza hiyo ikiwa chini, alafu kama inaendelea na kukua itakuwa inaongeza mazao. Yeah, kwa mfano kama hii sasa, hii ilikuwa ndogo, ilikuwa inatoa mazao kidogo, saa hii inaendelea na kutoa mazao mingi.
Na sasa nina swali, katika hizo 1.5 months wakati ambapo umetransplant, umetoa pale kwa seedbed, si ndio? Umekuja ukaweka after usha prepare shamba, spacing iko sawa. Within that 1.5 months, ni nini unafanya kwa shamba yako ndo iweze kukua vizuri na ikupe mapato?
Kawaida ukitransplant ikienda wiki 2, kwanza wiki ya kwanza kuna zile ninio dawa tunanyunyizia kawaida. Kuna mafolia kama ya starter, kuna folia ya starter hiyo unanyunyizia kwanza, na dawa ya kuua wadudu, na kuna hii ya fungal infection hizi za tunaitanga baridi baridi.
Oh, isi.
Hizo unawekanga kila wiki, kila wiki.
Kila wiki.
Na kawaida ukipanda ikimaliza wiki moja unaweka mbolea ya DAP ndio roots zipate nguvu za kushika.
Kushikilia vizuri.
Ikiendaenda ikimaliza kama mwezi unaweka CAN. CAN ndio inasaidia matunda kunawiri. Alafu nayo unaweza changanya kidogo na DAP ka kidogo sana, ndio at least hiyo mmea iwe na nguvu.
So hapo hivi kwa shamba yako umepanda variety gani?
Hii ni local, hii ni local peke yake, si hybrid.
Hii ni local. Oh, hii si hybrid.
Hii ni local.
Na mbona uli opt kufanya local na hybrid iko na mapato mingi zaidi?
Sababu hii kilimo nilianza nikiwa niko na project ya kutoa maji. Maji yenye nimelima nayo hii shamba nimetoa umbali wa kilomita 1.
Kilomita 1.
1 kilometer away from the source. So ilinigharimu pesa mingi, ningekuwa nimeweka hybrid. At least nimeprepare nursery zingine za kupanda, niko na mashamba mengine mahali pengine na niko na nursery za hybrid. Ndio hybrid inatoa matunda mingi. Nilifanya hivyo kwa sababu ya ukosefu wa pesa.
Kuliko hiyo. Kwa hivyo hybrid niko more expensive than local.
Inauzwa bei ghali kwa sababu tukiendea 50 grams ya local ni 650. Hybrid ni 2500.
Wow.
Tofauti iko hapo.
Na niulize, hizi si unaona hizi ni za green. Iko zile inakuwaga nyekundu na zile za yule. Ni moja ama ni tofauti?
Kuna yellow. Ni tofauti. Ni tofauti sana.
Mhm.
Kuna yellow na kuna zile zinakuanga red hivi, red green hivi.
Mhm.
Aha.
Na kuna yellow peke yake na hizi. Ziko tofauti tofauti.
Ni tofauti kabisa hadi kutoka kwa upanzi.
Ni tofauti kabisa, lakini nayo mimi sija specialize na hizo sababu market yake sijui. Shida yenye tunakuanga nayo kubwa ni marketing. Sababu kuna hawa watu wa katikati, hawa mabroker ndio huwa wanatunyanyasa. Tuseme kama hii siwezi uza bila broker.
Mm?
Lazima uzae ndo
Lazima niuzie broker, ipitie kwa broker
Ndio yeye iuze.
apeleke kwa market.
ndio aende akauze.
Hauwezi peleka kwa market wewe mwenyewe.
Kwa market utauza. Ukienda nayo hapo utauza kitu. So inapitia kwa broker. Na saa ingine tuna opt kuita mtu anunue kwa shamba ndio usiende kusumbuana na broker. Kwa mfano hii ilikuwa nanunuliwa na mtu kutoka Nairobi, lakini bei yake ikakuwa duni, nikabadilisha nikaanza kuuza Mombasa.
Ah.
Na hii ni kitu nimefanya hii kazi kwa at least almost 20 years.
20 years. Umekuwa ukipanda nini?
Hii nimespecialize na hii peke yake.
Ah.
Ikizungumzia hapo kwa mupasi umesema 20.
Aha.
Sasa ile wewe imemeesha hii. Baada ya kuvuna mara ya kwanza itang'oa tena ipande zingine ama inaacha hivyo?
Hii inaweza kaa mwaka mzima na nusu
Mhm.
Ukivuna tu.
ukiitunza vizuri na isipopatwa na hii fungal infection, sababu kama hizi ni affected na fungal infection hizi bado, na inakujanga wakati wa baridi baridi, zinazoea dawa hizo infection zinakuwa hata hazisikii, hata ukipiga dawa namna gani ni bure.
So ikikatwa na hiyo itaisha, lakini isiposumbuliwa na hiyo naweza kula mwaka mzima na nusu.
Na unavuna after how long?
Weekly, every
Every week
Kwa hivyo ikianza kutoa kila
week,
unavuna.
wiki wewe inatoa inatoa inatoa.
every week unatoa, kila wiki unatoa, kila wiki unatoa. Huwezi kuiacha, sababu ukiwacha ikikuwa kubwa sana itakula chakula ya hawa wadogo. Itakuwa kubwa, lakini hawa wadogo nao hawatakunini, hatakuwa.
Kwa hivyo kila wiki unatoa, unavuna.
Kila wiki navuna.
Haya. Na pia nina swali lingine. Ulikuwa umeongelea kuhusu irrigation, drip irrigation unaitumia hapa hivi, lakini saizi naona hakuna drip. Sasa hivi sasa unatumia mbinu gani kuirrigate hizi mimea?
Tunatumianga hizi furrow. Naona kawaida hizi pipes zinaenda zinawekwa maji, ndio unaweka kwa hizi.
Hizi mtaro hizi.
Hizi ndio tunaita furrow.
So unatumia furrow. Na kati ya furrow na drip kwa hiki kilimo ni gani iko more convenient?
Na ile ya kuzunguruka.
Ama ile ya sprinkle?
Drip is very convenient sababu ni mata uwe na reserve kubwa mahali utatoa maji na kufungua gate valve. You don't need to go walking, unaweka maji huku, hapana. That is very convenient. Na sprinkler hii tunaweza mambo ya nini ya kunyunyizia na ninio. Hiyo nayo inafanyanga hizi udongo inaganda sana sababu ya ile maji kuanguka anguka anguka hiyo we don't prefer it kwa sababu itafanya hiyo nini ikuwe ngumu na weeds zitatokea kila mahali, lakini unajua maji tunaweka hapa ndio weed itatokea, lakini huko kama maji haipiti hakuna nini itamea.
Kuanguka. Na sasa kama hivi venye umepanda hizi hoho, unaweza fanya intercropping, upande kitu ingine pamoja na hoho.
Yeah.
Kama weka sukuma wiki.
Oh, haiendangi na kitu ingine.
Inabaki tu hivyo peke yake.
Ukiweka mahindi itakuja ile pollen grains zikiangukia hii inaharibika, haifanyangi mzuri.
Kwa hivyo kama ni kupanda hoho, unaipanda ikiwa peke yake.
Unaweka tu peke yake, unaweka tu peke yake. Ijapokuwa kama saa hii hii shamba nimepanda figs ndani yake, lakini figs ni kitu itachukua muda mrefu sana kitambo ikuje kukua, kwa sababu nitakuwa nimepanda maybe two times ndio zianze kuzaa, na nimeweka ninio interval kubwa, tuseme kama ile iko pale, ile ingine iko mahali kama pale, so hapa unaweza lima tu.
Kabla ikue kubwa.
Mita kama 5 hivi.
Nimeweka 6 meters, 6 meters, nimeweka 6 meters.
Uko na space yako nini?
Na niulize, iko zingine mimi naona imeanguka, imetoka kujishikilia.
Nini hizi zina oh, zingine zinaangukanga mtu akipiga dawa unanguza.
Hizi oh, hii.
Kwanza ukiinguza vibaya hivi inavunjika, unaona venye inavunjika ovyo ovyo. Hii ukiinguza kidogo hivi ukipita hapa kama unanyunyizia dawa inaanguka tu. Ama wachumaji wanaweza kuwa akichuma akuje kupata amechuma hii na haijani, ameguza hii imeanguka na hii haijakomaa, anawacha tu hapo.
Sasa ikiguzwa hivyo ni hivyo, imeharibika, haiwezi tumika tena.
Ni hivyo tu, imeharibika hiyo, haiwezi tumika na unless uwe karibu uchukue hii tu upike.
Aya.
Oh, yes, enda kuuzwa.
Sasa hii haijakomaa. Sasa ikiwa haijakomaa, ukiweka kwa kibanda hata haitamaliza siku 2 itakuwa
Na sasa mtu anajua je imekomaa? Juu mimi naona kama iko sawa. Ama ni size inaangaliwa?
unashika hivi utasikia ungumu wake. Ukisikia ni ngumu
Sasa kama hii imekuwa.
na alafu hata size. Kuna zenye zinakomaa zikiwa ndogo kwa sababu ya kukosa chakula, nutrients.
So ikiwa ngumu inamaanisha imekomaa, lakini kama bado ni rahisi bado haijakomaa.
Ikiwa hii imekomaa, haijakomaa.
Aha. Na nina swali, ulikuwa umemention kuhusu fungal infection kwa hizi mimea. Apart from hiyo, kuna kitu ingine yenye inaziattack, yenye inazi nini?
Kuna wadudu wengi wanasumbua. Kuna wale tunaita thrips, kuna wale tunaita red spider mite na wanasumbua sana, na kuna viwavi pia wanaingia.
Na hizi mwa.
Sasa hizi ni za kusikia wale ndege. Ndege wanakujanga hapa kukula hizi, so ni za kusikia, wakiangalia wanaona ni kama mwewe wanakimbia.
Kwa hivyo pia wanyama kama mwewe zinakula.
Wanakula, wanakula. Hata wale kuchakuro wanaingia wanakula.
Haya. Kwa hivyo ziko na demand na watu kuiba ama huko hakuna?
Watu hawaibi sababu market yake huku si highly pronounced.
Kwa hivyo hili ni eneo wanapanda nini sana?
Kwa mfano hapa watu hawapandi sana hii kitu hapa. Mimi tu ndiye nimeleta hii kilimo hapa.
Niko na mashamba ingine nilikuwa nalima kule Masimba, wengine Athi.
Mhm.
Watu hawalimi. Kwanza mwenye utapata amelima nyingi atakuwa kama amelima hii portion atakuwa anasema amepanda hoho mingi.
Mhm. Mhm.
Hapa peke yake.
Haka tu hawalimi.
Na
Aka tu hapa.
Haka tu.
niulize, hii yako inakalia kiasi gani ya shamba?
Hii tu nikiassess hivi tu roughly naona ni kama eka 1.5.
Mhm. Eka 1.5.
1.5 acres.
Ehe.
Ikizidi ni 1 3/4 hivi.
1 3/4. Na sasa nina swali. Ukivuna kila wiki, umesema kila wiki unavuna nini inatoshanaje?
Kila wiki, kila wiki. Naweza vuna tani 1.5, tani 2.
Aha.
Inaendanga juu, inaweza kuanza tani 2, inaenda chini, inakuja tani 1.5, inakuja kilo 800, inashoot tena.
Mhm. Mhm.
Ni kama venye unaona.
Mhm.
Unaona hizi matunda zinatoa mingi sasa.
Aha.
Sasa hizi zenye harvest ile ingine itakuja, nitakuwa na above harvest itakuwa mingi.
Mhm. Zitakuwa zimetoka.
Itakuwa mingi.
Aha. Aha.
Halafu kitambo hizo zingine zitoke, sasa itakuwa imeenda chini tena.
Mhm.
Ya, kwa hivyo tunachezea tani 2, tani 1.5, tani 1, kilo 800.
Ah. Aha. Mhm.
Inashoot tena hivi. Inaendanga hivyo.
Ah, na sasa nina swali. Ukiuza kila wiki, unatengeneza pesa zinatoshanaje?
Kawaida tunauza kilo na 60 hapa kwa shamba.
Mhm.
Zikienda kwa broker wanauza 80, 70.
Mhm.
Tunaweza watumia watuuzie.
Mhm.
Lakini I don't opt that.
Mhm.
Sababu wanaweza enda kwa kunyang'anya wakuambie kilo iko ilikuwa 60 na bado wanauza na 80.
Mhm.
So mi nauza hapa kwa shamba.
Wanakulipa upfront.
Nikitoa tani 2 najua niko na 120.
Mhm.
Nikitoa tani 1 najua niko na 60,000.
Mhm. 60,000.
60, yeah.
60K. Alafu sasa hiyo 60K ukiondoa nini unatumia dawa?
Ukitoa gharama unaweza rudisha gharama ya 15,000.
Aha. Mhm.
Ikizidi kabisa ni 20,000.
20. Kwa hivyo uko na profit ya 40.
40 inakuanga 40.
40 ni untouched.
40 inakuwa eneo. Lakini besides hii kuna vitu ingine nimepanda ile inasaidianga kulipia hiyo gharama.
Aha.
Kwa mfano sehemu nyingine pale niko na spinach, sukuma wiki, hiyo inasimamia hiyo gharama ya hii yote.
Mhm. Mhm. Ah.
So pesa yenye napata hapa is clean money, ni ya kuweka kwa mfuko, ni ya kuweka kwa mfuko.
Mhm. Mhm. Clean. Mhm.
Na niulize, hizi inamea pahali huku inakauka peke yake ama pia ikienda ipande pahali kama parefu, pahali iko na mvua ama maji mingi inaweza kuwa, ama inataka pahali imekauka peke yake?
Mhm. Mhm. Mhm.
Chenye ina haipendangi, haitakangi mahali kuko na stagnant water.
Mhm. Mhm.
Lakini kama kutanyesha alafu kukauke, iko sawa.
Mm. Iko sawa. Kwa hivyo inataka.
Kwa hivyo anaweza meeshwa kila pahali.
Inaweza mmea hata kule Loitoktok mnasema ni baridi, ziko zinapandwa.
Mhm. Mm. Mhm.
All they do zinachukuanga kama 10 days kwa harvest.
Mhm. Mhm.
Juu unajua jua inaharakishanga zinakuwa haraka.
Mhm.
Lakini kama ni mahali baridi baridi hivi inachukua muda.
Mhm. Ah.
Inachukua muda. Hata shimba hiyo wanapanda.
Mhm. Okay.
Na kuna udongo haipendelei sana.
Mhm.
Haipendelei udongo yenye iko na changarawe mingi. Sababu hii ni heavy feeder, inakula sana.
Mm. Mhm. Kwa hivyo inataka mchanganyiko na nini?
Nataka udongo ambao iko na rutuba.
Ile inashika mzuri.
Ah, rutuba ya kutosha. Ah. Na sasa kuna vile ambavyo ulituambia, sijui kama tutapata nini inakaa hivyo hoho.
Yenye imekomaa.
Ulikuwa unasema kuhusu hoho ilikuwa na rangi tofauti kidogo, ukasema inakosa madini.
Hii imekosa, hii imekosa calcium hii.
Aha. Calcium. Sasa ili kuweza kufix hii problem ndo zingine zisitokee hivyo unafanya nini?
Hii unaweka tu CN. Calcium ammonium nitrate.
Kwa hivyo hata kama ulikuwa umeweka mara ya kwanza.
Na hii hata hii. Utaweka ukienda at least a month lazima uongezee.
Aha. Uongeze. Ah.
Lazima uweke mbolea tena.
Aha.
Kama wiki ijayo nitakuwa nimeweka kwa sababu nimeanza kuona hii deficiency.
Mhm, imeanza kusumbua.
Nikianza kuona hii utaweka.
Mhm. Unajua kuna shida.
Unajua kuna shida.
Ah. Na sasa na
Na pia tunatumia manure kama ile ya ng'ombe tunaweka.
ah. Aha. Aha.
Ile inajua iko na almost every nutrient tunaweka.
Mhm.
Nilikuwa nimeweka, hata ukiangalia utaona nimeweka.
Na inaonekana.
Mhm.
Na nitaongeza kwa sababu wakati wa kupalilia ilikuwa imewekwa kando.
Mhm.
Nitaongeza ingine tena sababu mmea nataka ikae siku mingi.
Na unapalilia. Aha. Na kupalilia unapalilia baada ya muda upi?
Ukiona tu pindi tu unaona ninio weeds zikitokea.
Zikitokea. Aha. Aha.
Ukiona kwekwe tu na ninio.
Mhm.
Iko mtu inauliza inaweza pata wewe namna gani? Wewe inapatikana aje kwa namba za simu?
Pahali wewe inapatikana.
Niko na namba ya simu. Sana sana mimi ni mkazi wa hapa. Niko na kazi Machakos, na ingine mahali pengine inaitwa Kabugu. Lakini in most cases ukitaka utanipata hapa, sababu hizo kazi zina watu wanakaa hapa. Kama ni kwenda Machakos naweza kuwa ninaenda kama just 2 days ama one day na ninarudi juu ya shamba. Juu bado niko na shamba ingine mahali kwingine. Niko na mashamba mengine mahali kwingine tofauti tofauti. Juu ile kazi naidhamini kabisa ni kilimo.
Na unaweza ambia aje mtu ambaye anataka kulima hii kilimo, unaweza mwambia aje, unaweza muadvise aje kama mkulima mwenye amefanya hii kilimo?
Kilimo sana sana hii ya capsicum ni kilimo yenye pesa. Ningekuwa nimepanda about 5 acres. Ningekuwa saa hii na harvest over 300,000.
300.
Yeah.
Kwa 5 acres.
Kwa 5 acres ningekuwa nazo.
Uko sure kupata 300,000 weekly?
Nilikuwa weekly ni sure bet hiyo. Saa hii kama unajua sasa nini hakuna o.
Mnasikia?
Saa ile imeadimika. Unajua bei inaenda juu. Na pesa utapata pesa mingi. Mingi sana. Na all is not expensive to rear. Kama nyanya, kama mimea ingine.
Haina mambo mingi.
An acre ukiwa karibu na maji unaweza tumia eka moja, unaweza tumia gharama ya between 70 to 80,000.
Lakini mapato ni mengi zaidi.
Lakini ukiisha kuanza hivi itakulipa. Kwa mfano kama shamba kama hii, hii kama hii kabla haijakuwa affected na hii fungal infection, nilikuwa na harvest 35 bags.
35 weekly.
35. Hizo ni tani 2 na kitu.
Wow.
Kwa hivyo ni 120. Hiyo tuseme ni 120,000.
Hiyo ni pesa nzuri. Profit.
120 hata ukitoa 40 uko na 80.
Uko na 80 profit.
Na wiki ile ingine uko bado na 80.
Na 80 ingine.
Hiyo ni pesa.
Pesa mzuri sana. Sasa hii seedbed tulisema tuna prepare aje?
Kwanza seedbed inakuanga mara mbili. Kuna raised na kuna hii ya nini sunken bed. Wakati hakuna mvua tunawekanga hii sunken bed ya ku retain moisture na maji isiende haraka.
Water.
Na kukiwa na mvua unaweka raised ndio isikuwe na ninio, isikuwe na shida ya maji kukwama hapa kwa ninio na kuzifanya zikuwa haraka. Yeah.
Na sasa hapa hivi kando naona kuna mulch. Unaiweka wakati upi?
Wakati una prepare hii bed unafunika kwanza kabla hazijamea.
After umemwaga, umeka seeds.
Ala, umeweka mbegu sasa, unafunika na unaweka maji. Zikianza kumea unatoa hiyo mulch, ndio sasa zianze kupata nini hewa mzuri na jua, at least ndio zimee.
Haya, alafu nina swali. Wakati ambapo unamwaga hizi seeds, tuseme kama capsicum kama hii, unaweza chukua hizi seeds zake ukaushe alafu uzipande?
Kawaida sisi hatupendangi kufanya hivyo kwa sababu tunaona inatuchukulia muda, lakini zinafanya.
Zinaweza fanya.
Zinafanya.
Kisha shida yake ni ita take time kuliko hizi zingine. Ama
Sasa shida ni muda hatuna hiyo ya kutoa hizo mbegu tuanze kufanya hivyo kukausha.
kuzikausha.
Sisi tunaonelea tu kwenda straight kwa duka tunanunua, alafu tunakuja tunaotesha.
Lakini ni possible kukausha na kurudi.
It's possible. Possible.
Haitaharibu quality yake.
At least haiwezi kuwa kama hii yenye hii tamed. And itakuwa a bit lower in yielding than hii.
Oh, than hii ingine. Kwa hivyo ni unaweza advise mkulima aende tu anunue kwa duka.
Aende anunue tu kwa duka.
Haya, na nina swali pia. Hii yenye imepandwa hapo hivi ni variety gani?
Hii ni local na ile ni hybrid, lakini hii iko mbele na wiki mzima, ile iko nyuma na wiki mzima.
Na ile pale naona zimeseparatiwa. Ah, lakini mbona hii local inakaa inafanya vizuri kuliko ile? Ama ni juu ya hiyo time difference?
Sijajua hybrid saa ingine inakuanga na shida kumea, na si hybrid peke yake. Hiyo unaweza otesha na ikose kumea hata mbegu moja, hata moja.
Haya. Ni shida iko wapi? Ni mchanga mbaya ama?
Sijaelewa sababu. Hata kitambo nipande ile iko pale juu, nilikuwa nimeotesha 6,000 na haikumea hata mbegu hata moja.
6,000.
Haikumea hata mbegu hata moja.
Ah, kwa hivyo hii ni nini? Ni game ya kugamble inaweza
Hii naweza, hii
Ni ile
ni kuriski hii.
kurisk inaweza.
inari
Hii ni kuriski hii.
Hii na mambo yake. Ana tujajua yenyewe sababu hata tukiuliza wenye wanatuuzia hawana jibu.
Hawaelewi hata wao nini inaendelea.
Hawajui. Yeah.
Aha, na sasa kuna ile before upande unaweza ita nini? Anaitwa mtaalamu angalie mchanga yako, akwambie.
Ela psychologist ya mchanga.
Yule mtu wa kuangalia ninio sampling, soil sampling.
Aha.
Tunaweza muita, shida ni moja.
Aha. Yeah.
Zamani tulikuwa na ma extension officers, siku hizi hatuna. Na kimsingi mtu mwenye amelima na kuna uzoefu kama mimi, sihitaji mtu kama huyo, sababu hata hao saa ingine unakuja unawauliza ni dawa gani inafaa hii, hata hawajui.
Aha. Aha. Oh, wenyewe umekaa 20 years. Aha. Hawaelewi.
Unakuja unawauliza hii mumea inakaa kukosa nini, hata hawajui.
Aha. Aha.
So sisi juu tumekaa tumezoea sana, ndio tunajua zaidi kuliko hao ma extension officers.
Umepata elimu through experience.
Yeah, through experience.
Unaelewa nini unahitaji kwa shamba yako. Ah. Sasa umesema imebakisha, sasa imebakisha muda upi hapa?
Hii ni wiki moja alafu ni transplant. Nita transplant baada ya wiki moja.
Ah. Haya mtazamaji.
Sisi siko na siasa kwa mtamasaji.
Lakini umesikia? Umeona vile watu wana complain hakuna kazi na unaona hapa hivi venye inaleta mapato nzuri.
Ile kitu mimi nasoma, hizi iko na familia tatu, iko ile nyekundu ya hizi na yule. Wengine hizi itaki pahali maji inasimama sana, shauri itaharibika.
Inataka well drained soil. Haya mtazamaji, tumefika katika kikomo. Kipindi hiki kimeisha na natumai pale nyumbani umejifunza kitu kuhusu pilipili hoho ama vile mnavyojua katika kimombo capsicum. Masai, uko na kingine cha kusema?
Sina.
Hauna, si ndio?
Inataka ifanye hivi, ikule hii isikie vile ni kali.
Si kali hiyo. Hii si kama ile ya huko nini Murang'a. Hii si kali hivyo.
Sawa.
Hujui hoho?
Sawa sawa.
Hebu tubebe tuende tupikie, tusikie.
Sisi semi zaidi.
Asante sana Bwana Kimeu, tumefurahi sana.
Asanteni, karibu.
Haya.
Nami nimefurahi kwa kunitembelea.
Kwa heri.
Asanteni sana, karibu.
Haya.